Sasa basi, mimi nimesema sisi tukiwaambia watu kuwa watini viongozi, twawaambia watini viongozi, lakini si katika maasi. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, fa in amaraka bima'siyatin, ikiwa kiongozi atakuamrisha wewe kufanya maasiya, fala sam'a wala ta'a, usimsikilize wala kumtii katika yale maasi yanayokuamrisha. Na katika hadithi, la ta'ata li makhluq fi ma'siyati al-khaliq, akatukataza Mtume sallallahu alaihi wasallam kumtii kiumbe katika kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa tusema msiseme uongo, Ahlus sunna hawajawaambia watu kuwa watiini viongozi wanapoamrisha maasiya, lakini wawaambia watu kuwa kiongozi akikuamrisha maasi usimtii katika yale maasi, mengine ambayo si maasi mtii, ili amani ipatikane katika nchi. Msitoke nje ya taa ya viongozi. Sidhani kama kuna mtu mwenye akili yake haelewi maneno haya. Maneno yako wazi na mara nyingi tuyazungumza na mtazidi kusema uongo baada ya hapa. Sheikh Rabi' rahimahullah ta'ala, haya maneno yako wazi kabisa azungumza kuwa sisi twajua makosa walionao viongozi, si wajinga, lakini kuwaambia watu wawatii wale viongozi pamoja na dhulma walizokuwa nazo na ufisadi waliokuwa nao, ili maslaha makubwa yapatikane kwa kupatikana amani katika nchi, ili watu wahifadhiwe mpaka katika heshima zao ndani ya majumba yao. Sasa nakupeni mfano, lau kama leo kiongozi ataanguka katika nchi yoyote, kila mtu wa ufisadi na uovu ana uhuru wa kufanya anachokitaka. Sasa ndiyo pale yule mwenye nguvu amtafune yule aliye dhaifu, wakavamia watu, wakanajisi wanawake, wakaua, wakapora mali za watu. Haya ni mambo ambayo leo tuyaona katika baadhi ya nchi. Ndio maana nikawaambia sisi tukiwaamrisha watu kuwatii viongozi wasitoke nje ya taa ya kiongozi, ni ili katika mojawapo wa maslaha ni kuhifadhi ardhi zetu. Sasa wewe unayezungumza wazungumza kwa dhihaka na maneno machafu, kwa hata ukamwona mwingilia mamako mzazi asema hivyo. Sisi tukiwalingania watu wasitoke nje ya taa ya viongozi, ili ni kumuhifadhi mamako wewe na mtoto wako, binti yako na dadako, ili wasije watu wakawa najisi nyumbani kwako wewe waangalia, hakuna serikali iweze kufanya chochote. Umeelewa sasa? Ni kweli